Leo ninataka niongee na wamama. Ukiwa unafika menopause, kuna kitu unatakiwa kukiangalia sana, ngozi. Nimeamua nisipake poda, nisiweke filter, niongee hivyo hivyo ili tuweze kushauriana haswa nini kinafanyika na nini ninafanya. Unajua, nilivyofika miaka 40 nilianza kugundua kwamba sio rahisi sana kumaintain ngozi, kwa sababu unapoendelea kuwa mtu mzima, kitu pekee kinachokutambulisha kwamba umekuwa mtu mzima ni ngozi. Kwa hiyo nilianza kutafuta na kujifunza nitakiwa kufanya nini ili angalau ngozi yangu iendelee kuwa sawa. Na ukumbuke ngozi ni largest organ, ni ogani kubwa kwenye mwili wako kuliko ogani zako zote. Kwa hiyo nikaanza kujifunza nini maana ya ngozi. Hapa ndo nilijifunza maana ya microbes. Hapa ndo nilijifunza umuhimu wa kutunza afya ya mmeng'enyo. Hapa ndo nilijifunza umuhimu wa kulala. Hapa ndo nilijifunza umuhimu wa kunywa maji. Hapa ndo nilijifunza umuhimu wa kufanya mazoezi. Hapa ndo nilijifunza umuhimu wa kula chakula bora, kwa sababu vyovyote vile unavyofanya, kama hauzingatii haya, ngozi yako itatuambia. Haunywi maji, ngozi yako itakuwa angavu. Haulali mapema, ngozi yako itakuwa na utulivu. Haupati choo, ngozi yako itakuwa vizuri. Homoni hazija balance utaziona, kwa sababu ngozi ndio inatambulisha muonekano wako wa ndani. Kwa hiyo leo nikaona nizungumze kidogo vitu ambavyo mi nafanya kwa kawaida kabisa ambavyo vinanisaidia. Kwanza mimi ninakunywa herbal tea sana, na hakikisha kweli nashughulika na kubalance hormone. Hiyo ni kazi kubwa nafanya kila siku. Kubalance hormone sio kitu cha siku 2, sio kitu cha siku 3, sio kitu cha mwezi mmoja, ni mfumo wa maisha. Yaani ukishafika miaka 40, 35, 40 kuja juu, kubalance hormone ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo nina herb zangu ambazo ninazitumia sana. Herb pendwa ni Trigonella. Ah, Trigonella naipenda. Kama hujui, ngoja nikuonyeshe. Trigonella naipenda sana sana sana, nakunywa kama chai. Yani bora kama leo asubuhi nimeamka nayo saa 11, nimekunywa, nimechemsha maji nusu lita, nimeweka kijiko kimoja kama kijiko kimoja cha chakula, akijajaa sana, nikaweka kwenye yale maji nusu lita, nikakoroga, nikaanza kunywa taratibu. Bado ninayo pale juu ndani kwangu, sijaitoa. Ninakunywa almost kila siku, ni sehemu ya maisha yangu kwa muda mrefu. Kitu cha pili nachotumia ni flaxseed oil. Flaxseed oil naitumia sana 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 ili inisaidie kubalance homoni, na hii pia inasaidia mambo ya elasticity na ngozi kukaa vizuri. Hivi ni vitu ambavyo sivikosi, yaani naweza kusema maisha yangu miaka 6 7 iliyopita, hivi vitu viwili sijawahi kukosa almost hata siku moja. Kitu kingine ambacho ninakitumia sana kwenye kuhakikisha mfumo wangu wa mmeng'enyo uko vizuri ni matunda. Mi napenda mapapai. Mapapai nakula sana. Napenda sana mapapai kwa sababu ya vile vitu ambavyo inanisaidia kupata choo. Napenda sana fermented cabbage. Of course, nilishafundisha jinsi ya kutengeneza. Kama hujui, tafuta kwenye YouTube au kwenye video utaiona. Alafu nina sili mara nyingi, sili kila saa. Yani nakula mara chache. Ni kama hivyo, ni kama jana jioni nimekula sana, nimekula vitu labda nimekula nyama, nimekula chipsi, of course nakulaga chipsi saa ingine. Alafu nimekula, of course nilikuwa na mboga mboga, nilikuwa na fermented cabbage na nilikuwa na kachumbari. Kwa hiyo nilikula nikashiba. Kwa hiyo asubuhi nimeamka nimekunywa tu hiyo herbal tea, nimekunywa maji yangu, sitakula mpaka saa 6 saa 7. Kwa hiyo saa 6 saa 7, na jana nilivyo nilijua kula saa 7, nilikula breakfast, alafu nikaja kula jioni saa 11 na nusu. Na leo nitafanya hivyo hivyo, nitakula saa 7 hiyo au saa 6, alafu chakula cha jioni nitakula saa 11 na nusu. Na sio chakula kingi, unakula kile kiasi ambacho mwili wako unajisikia kutosheka. Moja ya siri ambapo ukibalance homoni inakupata ni ile mwili wako kuridhika, inakusaidia kucontrol appetite. Kwa hiyo hivyo ndio vitu nimefanya kipindi nimeingia menopause. Kama mnavyojua, nimeshasema mara nyingi, mimi ni mwaka wangu wa 53. Kwa hiyo ninapambania sana kuhakikisha naendelea kumaintain na kufanya mwili wangu usipate magonjwa. Chakula kisipokuwa dawa, dawa zitakuwa chakula chako. Lakini unataka muonekano wako ubaki natural, mzuri, wenye afya, kiukweli lazima ufanye investment ya chakula, muda wa kulala na mazoezi, kunywa maji ya kutosha, alafu vipodozi. Eneo la vipodozi uchukui tu kwa sababu vipo. Actually vipodozi vya watu wazima they are not cheap. Kama bado unatumia vile vipodozi vya 5,000 6,000 ukiwa na katika umri huu, kiukweli hayo hydroquinone na vitu kama hivyo vitakuunguza. Yaani kuwa tayari Kuhakikisha kwamba unabadilika. Kuwa tayari kuhakikisha kwamba unabadilika. Huwezi tena kupaka michubuko. Ngozi yako inaendelea kuchakaa unapoendelea kuichakaza. Iko hivi, unapokuwa kijana seli zinazaliwa haraka haraka, bakteria wa mwili wako wanazaliwa haraka haraka. Unapokuwa mtu mzima, seli hazizaliwi kama ulivyokuwa kijana. Kwa hiyo kama unaendelea kufanya mambo ambayo yatakufanya ngozi yako ishindwe kuzalisha seli, utajikuta unachelewa sana. Kwa hiyo mimi nina protocol. Sinaga haraka kuingia bafuni. Bafuni ni taratibu. Kwa hiyo kitu cha kwanza nina kitu cha kulisha ngozi. Yaani sabuni ninayoitumia ya mwanzo ninapoingia bafuni lazima ilishe ngozi yangu ili seli ziweze kuzaliwa. Kwa hiyo hapo mimi nimeweka herbal soap. So japokuwa najifunza pia na kuongea na watu wa masuala ya ngozi, dermatologist kunifundisha zaidi, najaribu kuavoid sana vitu ambavyo vinachubua ngozi. Na napambana sana kupata vitu ambavyo vinafanya ngozi ile inourish, upate virutubisho. Hicho ndio kitu najitahidi. Lakini sorry, kuna mtu alikuwa anapita huko. Lakini nikishahisi kitu kinachubua bora nitupe. Kuna wakati nilinunuaga product kwa dada mmoja huko Sinza huko. Kiti nzima, nikanunua body lotion, face cream, nikanunua hizo kila kitu yani ile set unavyojua. Gharama kweli. Nikaja kujipaka bwana. Wa, siku hiyo niko hapa na wanafunzi wa MUHAS wamekuja, nikajikuta ngozi yangu sikio imechaka, imeharibika. Mimi nilikuwa sababu nikiamkaga asubuhi naoga najipaka naenda, sikuwa nimejianalyze. Sasa hiyo siku nikawa kwa sababu natakiwa nitembee kwenye jua, nikawa sijapaka poda, nimepaka tu mafuta. Sasa yule cameraman ananiambia, "Madam, mbona ngozi yako imebadilika?" Nikamwambia, akaniambia, "Ah, mimi sijakuzoea hivi." Nikaenda nikachukua vile vitu vyote nikavitupa hapo, ndo nikasema no, sasa nianze kujihakikisha natumia kitu gani. So ngozi yako ili iwe nzuri katika umri wa utu uzima, sio swala tu la kuamka asubuhi na kujipaka mafuta, sio swala tu la kuingia bafuni haraka haraka na kuoga na kutoka. Kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi ya kufanya ndio itakusaidia uwe na afya nzuri. So usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zitakuwa chakula chako. Mwili wako unakula inside out. Unachopaka nje kinaingia ndani yako, unachokula ndani kinaonekana nje yako. Hiyo ndio idea. So hakikisha una balance hormone, nimeshakuonyesha product. Hiyo ni mfumo wa maisha daily. Alafu hakikisha una promote afya yako ya mmeng'enyo. Nina product inaitwa Marum, ina promote microbes. Allicin inashughulika na kubalance mfumo wa mmeng'enyo. Lakini pia mimi kwa sababu situmii sana dawa za kawaida, naweza kusema nina miaka 5 6 sijatumia hata dawa za maumivu, lakini zaidi ya miaka 15 mimi na focus kutumia dawa za asili, na nadhani hiyo inanisaidia sana katika kumaintain afya yangu na kuifanya ikae vizuri. So leo nimeona tuzungumzie ngozi, nitaingia live alafu tutaendelea kupiga story. Wewe unafanya nini na ngozi yako? Nini zikushauriane tuweze kusaidiana? Uwe na afya njema. Hii itakuwa YouTube na itakuwa Instagram, lakini pia itakuwa TikTok. Tutaonana TikTok live. Asante sana.